Hasira naye. Sasa zile hasira zote zile nataka nizikomeshe, nataka ni leo zote hasira zinaishia kwako. Kwanza shuka hapa wewe, shuka hapa wewe. Eh? Kwa nini Ngadu anatusumbua? Wewe mwanangu wewe. Hivi wewe unanijua mimi? Eh? Kwa nini Ngadu anatusumbua? Eh? Wewe unanichukuliaje? Mbio wewe, kwa nini Ngadu anatusumbua? Eh? Kwa nini Ngadu anatusumbua? Sasa wewe nataka nikubonde uende ukamwambie kaka yako Ngadu vizuri. Ah, kama vipi? Sasa sikia nikwambie, usimwambie kaka yako, ole wako mwambie. Yaani ukimwambia Ngadu ndo nitakuchinja. Nitakuchinja. Wewe mpumbavu. Wako mwambie.
Vipi Ngadu?
Fresh inakuwaje?
Shwari mzima.
Baridi kama kawa.
Kama kawaida, yani nimekutafuta huko, yani nilikuwa nakutafuta sana.
Au sio? Issue nini mwanangu, nataka tukatoe kitu kama kawaida yako au umenitafuta kuna mpumbavu yoyote namna gani ile kaingia kwenye anga zako nini anataka kuletea miayushi?
Yaani nimeamua tu leo bwana nikwambie. Mimi nimetokea.
Msubiri bwana. Ngoja. Samahani. Halo. Eh, bi mkubwa. Ah. Dogo miayusho. Ase anakujaje bila kutoa taarifa na yeye? Anakujaje bila kutoa taarifa? Kwa hiyo amekuja. Alienda mtaani namna gani kwenda kunisakasaka mimi au sio ndo kukutana na washikaji nini ndo amemgonga au sio? Dakika 0 basi. Eh. Mimi nakanyagia hapo. Chap kwa. Nakuja. Oya, sijua. Ngoja ni waima mara moja maana hapa kuna shida. Sema kama vipi? Nakucheki baadaye.
Eh, jamani.
Usijali bwana. Nakucheki tu. Ngoja nikamsikilize bi mkubwa. Au sio?
Ah, sawa.
Baridi basi.
Iwe kisu kirungu mapanga linakukuta, likitoka mwanangu limetoka linakukata, liwe shoka kirungu mapanga linakukuta. Kama lawama lawama ameshazoea, kama maneno kusemwa ameshazoea, kama lawama lawama ameshazoea.
Bi mkubwa.
Oh mwanangu.
Ah, bwana, mimi kwanza nilikopo sijajua kama Mpemba kaja. Na nilikopo sijui kabisa.
Mm.
Au sio bwana? Maana nimepokea simu yako umeniambia toka bwana au Ngadu hai nyumbani njoo faster. Mdogo wako huko kuna matatizo. Au sio? Kama kavamiwa na wauni alikuja kunitafuta mimi. Mimi nikaona haina noma. Sasa huyu inabidi tumchukue tumpeleke Ruby One Pharmacy ili akapate matibabu.
Mm. Sawa mwanangu. Mwanangu Ngadu, kwani Robi One Pharmacy iko wapi?
Ah, Ruby One Pharmacy bi mkubwa anapatikana karibuni jiji zima la Dar es Salaam, ndani ya Dar na nje ya Dar, yani ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Sababu hata mimi siku ile hapa nilipopata matatizo, najua unakumbuka. Nilipovamiwa mimi nimepigwa sana siku ile hapa na maaskari. Lakini nilipopelekwa kule akaona sio poa, huyu kaumia. Wamenichukua kanipeleka Ruby One Pharmacy, nilipofika tu mimi nikapata pale matibabu. Na mpaka sasa hivi mimi niko fresh bi mkubwa.
Pole sana mwanangu. Pole sana mwanangu.
Sasa nigee shuka nimbebe huyu.
Shuka mwanangu hapa hata. Chukua hiki kitenge umbebe mdogo wako.
Wadogo, unaweza kunyanyuka? Unaweza kunyanyuka?
Jitahidi baba.
Nyanyua kidogo. Nyanyua kidogo.
Aya. Chii. Akitaka kufanya yake bwana kila mtu atajua, akitaka majambo yake mbona kila mtu atajua. Akili sifuri Ngadu sura ya mama, tena chekeshi wala ogopi lawama.
Oa, bi mkubwa. Wewe upo wapi? Kaa huku mbele basi nikuone mama yangu naye.
Akili sifuri Ngadu sura ya mama, tena chekeshi wala ogopi lawama.
Eh? Twende mama, nyosha njia hiyo. Hiyo ndio njia kwa Ruby One Pharmacy, twende.
Likitoka mwanangu limetoka bila utaki, iwe kisu kirungu mapanga linakukuta, likitoka mwanangu limetoka linakukata, liwe shoka kirungu mapanga linakukuta.
Njia hiyo hiyo. Twende mama.
Tawa. Shawa. Tawa. Sin fong fong xin tawa. Shawa. Kia. Shou. Blaza vipi babu? Mbona tunatumia nguvu tena? Ah.
Nisikilize basi mwanangu nikwambie. Mendo Ngadu akili sifuri, sura ya mama mfalme wa Masela. Mendo nani?
Mfalme wa Masela.
Mendo nani?
Mfalme wa Masela.
Mendo nani?
Kila siku tunarudia neno hilo hilo blaza.
Mimi ndo nani?
Wewe mfalme wa Masela babu.
Au sio? Si ndo maana yake mimi ndo mfalme wa Masela. Si ndio? Alafu mwanangu wewe.
Mfalme.
Da kudadeka.
Jamani. Hii ndo buti la Ngadu hili. Eh? Mfalme wa Masela, sura ya mama. Kweli? Eh? Afu hajachukua hata kofia yangu hajachukua kama malaika nini huyu? Ila sijakoma. Subiri. Mimi ndo Baltazari. Atanisoma namba. Tamfanya kitu kibaya nikimkamata yule. Ah. Sema kaniweza.
Ah, sikujua. Unajua waga nikikuonaga moyo wangu waga unajisikia faraja sana, lakini kuna wakati waga nashindwa sana kujizuia. Lakini leo imekuwa ni kama bahati nimekuona, kwa sababu kuna mambo yalikuwa yananiumiza sana ndani ya moyo wangu, lakini nilikuwa nashindwa muda wa kupata kukaa na kuongea na wewe niweze kukueleza yaliokuwa ndani ya moyo wangu, lakini imekuwa ni ngumu sana. Lakini leo nikaa bahati nimekuona. Nikwambie tu ukweli uliokuwa ndani ya moyo wangu, mimi nakupenda sana, kwa sababu hata kuna wakati wanashindwa kufanya kazi zangu vizuri ni kwa ajili yako wewe, kwa sababu moyo wangu mimi ndio moyo wako. Naomba basi nielewe.
Alafu mbona mimi nakuheshimu afu hutaki kuniheshimia kwa nini?
Sasa sikiliza, mimi sio kama sikuheshimu, mimi nakuheshimu eh. Kueleza ukweli eh. Ah, blaza vipi?
Fresh nakwaje?
Ah, fresh kama kawa.
Kama kawaida, mbona luka luka mdogo wangu?
Ah, hamna, mimi si unajua mtu wa mazoezi mimi. Mimi waga nakwepoga upo pale chini Mwembe Yanga pale. Wale dada jioni wale nini wana ndio waga napiga gati jumu si unajua. Hivyo yani. Nilikuwa na dada yangu hapa, nilikuwa namsupport aje kidogo. Aje kunyosha mwili. Si unaona mwili wake kidogo ulivyo ulivyo ni sio mzuri. Eh. Vipi niende? Eh?
Kwa daga wale kufanyia mazoezi.
Ah, bwana achana naye.
Mfalme wa Masela unamjua Ngadu, mfalme wa Masela unamjua Ngadu, mfalme wa Masela unamjua Ngadu, mfalme wa Masela. Kama lawama lawama ameshazoea. Hey.
Oya, Mpemba. Sasa mdogo wangu, sasa vitu vingi vinazingua kishenzi yani. Unajua unachanganya nini Mpemba? Wewe Mpemba umerudi au sio? Umeuliza kwa bongo. Wewe ilibidi wewe mpole utulie. Wewe umefika tu kwa bi mkubwa namna gani unaanza kuaha mitaani, unaingia kushoto unaingia kulia. Unanitafuta kikili kikili, haya. Mwisho wa siku unakutana na madogo janja wanakukalisha. Hii bongo babu, alafu sasa hivi sio sana zamani.
Hasa lala kaka, hem, naomba msikilize kwanza na mie nimerudi nkasema kaka yangu sijamuona muda mrefu, hasa kama sijamuona muda mrefu kaka yangu nkumisi mie nitaka kumuona kaka yangu. Halafu Sio watu walionipiga, aliyenipiga ni mtu, ni mmoja.
Nani sasa
Aliyenipiga sio kama kaa wewe mfahamu, ni ule nani huyu wamwita nani tena, wamjua vizuri hasa, maana nilisoma naye yule, haitwa Mkinga. Hasa hivi apenda kujiita Baltazadi.
Mkinga unajifana ongea Kichina?
Haswa ni huyo huyo. Huyo akaa mimi nikuta mimi nitulia mimi, wala sikuwa na shobo, wala sikuwa na shaka yoyote, wala sikumbuguzi mimi. Hankuta ntulia mimi, akaja hankamata shati yangu, hanza kuntia migumi, hantia hasa migumi, hanchokonola migumi kweli.
Si Mkinga?
He, Mkinga huyu huyu.
Basi hilo limeisha.
Hasa kaka, mimi nilikuwa nakuuliza swali lingine. Kwa hiyo nikizunguka kote nkukosa huko, hapa ndo maskani kwako?
Hapa ndo maskani kwangu. Yaani wewe kama namna lakini usimwambie mtu. Sio unakuja kuyauza tena.
Hamna shaka, hamna shaka,
Sio unatoka huko mtu yote kukutana naye, oh, nakujua si maskani yake blaza pale, unataka kuletea ugeni. Umeona hapa kulivyopoa?
hamna shaka,
Maana tuliaga hapa.
hamna shaka, hamna shaka hasa.
Au si?
Aya. Chii. Akitaka kufanya yake bwana kila mtu atajua. Akitaka majambo yake mbona kila mtu atajua. Akili sifuri Ngadu sura ya mama, tena chekeshi wala ogopi lawama. Akili sifuri Ngadu sura ya mama, tena chekeshi wala ogopi lawama. Likitoka mwanangu limetoka bila utata, iwe kisu kirungu ama panga linakukuta. Likitoka mwanangu limetoka linakukata, liwe shoka kirungu ama panga linakukuta. Kama lawama lawama ameshazoea, kama maneno kusemwa ameshazoea, kama lawama lawama ameshazoea, kama kusemwa maneno ameshazoea. Unamjua Ngadu mfalme wa masela, unamjua Ngadu mfalme wa masela, unamjua Ngadu mfalme wa masela, unamjua Ngadu mfalme wa masela. Kama lawama lawama ameshazoea, hey, mfalme wa masela. Kama kusemwa kusemwa ameshazoea, mfalme wa masela. Mwite Ngadu mfalme wa masela, mwite Ngadu mfalme wa masela, mwite Ngadu Ngadu mfalme wa masela.